Mpendwa msikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025, juma la tano la mwaka C, mwaka wa kanisa. Leo mama kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya hiari ya Bikira Maria wa Lourdes. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 20 mpaka sura ya pili aya ya 4. Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza mpaka aya ya 13. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midomo na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu, nanyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na umtumainie babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korban, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika somo la Injili tumeona mgogoro mkubwa kati ya Yesu na viongozi wa dini wa wakati wake, hasa Mafarisayo. Yesu anawakosoa viongozi kwa kuzingatia sana sheria za kibinadamu badala ya kushikilia roho ya sheria ya Mungu. Viongozi wa dini Mafarisayo walikuwa wanafundisha watu mapokeo ya wazee badala ya kufundisha neno la Mungu. Yesu anawaita wanafiki kwa sababu walikuwa wanafundisha watu vitu ambavyo havikutoka kwa Mungu. Yesu anasisitiza umuhimu wa kuzingatia amri za Mungu zinazohusu uhusiano wetu na wazazi wetu. Yesu anakemea mapokeo ya kibinadamu, hayapaswi kamwe kuingilia kati uhusiano wetu na Mungu au wa watu wengine. Yesu anawataka wafuasi wake wawe waangalifu, wasijikite sana kwenye sheria za kibinadamu kiasi cha kusahau upendo na rehema za Mungu. Utakatifu wa kweli unatokana na moyo safi na utii kwa neno la Mungu. Tunapaswa kuwa makini na desturi na mila ambazo zinaweza kutuzuia kuungana na Mungu kwa njia ya kushikilia tamaduni na kusahau mwongozo wa neno la Mungu. Tuchunguze maisha yetu na kuona kama kuna maeneo ambayo tunahitaji kufanya mabadiliko Tuwe tayari kuacha desturi za mila ambazo hazipendezi na hazimpendezi Mungu, na tuwe tayari kufuata mafundisho ya Yesu kwa moyo wetu wote. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Boniface Kabosha kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.